Hello babes and niggas, wapenzi wa Elly Media, hope mko poa kama kawa kama dawas. Tunakutana hapa kupeana habari za wasanii zilizokiki na pia what's trending. We all know Casto Dickson na Tunda Sebastian walikuwa wakidate then wakaachana, so now hawa watu ni maex. But pia tunajua kuwa nao Tunda yupo kwenye penzi zito ya mahaba mazito na Whozu ambaye ni msanii wa Bongo Flava ambaye amekuja kwa kasi sana kwa sababu yuko vizuri na pia hajapotea tangu aanze, anafanya kazi yake vizuri. So what's trending now ni kwamba Casto Dickson amekuwa akihangaika sana kurudisha penzi lake la zamani kwa kumtumia Tunda text za kutaka warudiane and stuff like that. But wiki mbili zilizopita Tunda alichafua ukurasa wake wa Instagram na kuposti screenshot za text alizokuwa akitumiwa na Casto ambaye ni ex wake na kuandika captions za mapovu haswa. But chanzo cha Tunda kufanya hayo yote ni kwamba Casto alikuwa anamnanga kwa rafiki zake kuwa yeye ni mwanamke wa starehe, hawezi kuolewa, na kwamba Tunda anamwongelea Casto ili kujibusti na masuala ya kiki, cause we all know kwamba wasanii wengi wanapenda kiki. So Casto anasema kwamba Tunda anamwongelea ili aweze kupata kiki and stuff like that. So bibie akavunja ukimya kwa kumjibu Casto na kuposti screenshot za chats za Casto alizokuwa anamtumia Tunda. Hey, that's very hot. Yani text ilizotumwa ni kwamba Casto anambembeleza Tunda warudiane, mama I love you, mama I don't know, stuff like that, you know? Sa hiyo ni kitu ambayo imeleta hamsha kwenye mitandao ya kijamii kwamba oh, Casto this person aone kwamba Tunda yupo kwenye mahusiano, anataka kuiba mahusiano ya watu. So comments zilikuwa nyingi sana sana sana, na watu wakawa wameona kwamba Casto ni mtu ambaye hajiheshimu, stuff like that. But moja ya vitu alivyoandika Tunda kwenye ukurasa wa IG ni kwamba, namnukuu, anasema kwamba jamani, huyu kaka sijawahi kuwa na tatizo naye, lakini kila kutwa analetewa maneno anaongelea kuhusu mimi shit, wakati kwenye simu yangu halali siku ipite aje nipigia na kuniandikia ma message, kuto kupiga kwa watu wangu wa karibu waongee na mimi. So hayo ni baadhi ya maneno ambayo aliweza kuandika Tunda ili kuweza at least kutetea penzi lake na Whozu. Lakini hii imekuwa bandika bandua baada ya Tunda kuandika those stuffs na maneno na kuposti hizo picha. Casto Dickson hajakaa kimya. After all, Casto amesema hivi, hataki mazoea na aliyewahi kuwa mpenzi wake, akimaanisha Tunda kuwa sababu alimharibia sifa yake kutokana na kusambaa kwa picha zilizokuwa zikionyesha message zilizodaiwa kuwa ni za kwake. Namnukuu Casto akisema, kiukweli kabisa niseme tu sitaki mazoea na huyo Tunda. Kwanza ameniharibia sifa yangu kwa asilimia kubwa, na nimtahadharishe tu atakaponiona popote asithubutu hata kunisalimia, kwani kitakachotokea hata mwenyewe sijui itakuwaje. Hii ni noma sana. Kwa hiyo huu tuseme ushakuwa ni ugomvi kati ya Tunda na Casto. Ya, mambo haya ya kudate bwana ni hatari. Okay. Thanks guys for watching and that's all for Tunda and Casto. Kama umependa waweza gonga like, pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Elly Media uzidi kupata habari zinazotrendi hapa Tanzania hata nje ya Tanzania. This is the thank you for watching.